Continue.
But forced marriages, yeah? And imagine, Miriam, kumbe bill ilipitishwa 2007. It's illegal kufanya forced marriages. Lakini they're still doing it in some communities, yeah? Samburu and I think the Rendille. What?
Why do you have to start with my people?
Yeah, by the Nasikia hata amesema atani force kunimarry.
Why do you have to start with my people? Ah!
To marry me by force, Miriam.
Mimi nilishafosiwa kumarry someone else.
Miriam. Miriam.
Mimi ona nakucheka.
Miriam. What do you think about forced marriages?
Forced marriage is not that because they like it or what, but it's out of circumstances and it's out of poverty that forced people to practice such a thing. JB, wewe umepewa mtoto wako, umepewa kasichana kako kazaa katoto tu umekazaa tu miaka 3 iliyopita. Mtu anakuja na ng'ombe 5 na JB hauna hata shati. Anakwambia shika ng'ombe 5 hizi nipe mtoto.
Ng'ombe.
Na anaenda lala naye tu, anakuja na kurudishia baadaye. Utamwacha JB wewe, njaa ulionayo hiyo.
Kuna bahati niko na shati. Ningekuwa na shati.
Mi naona watu ndio wameacha traditional wakaifanya ikuwe forced marriage. Mi nasema it's okay.
It's fine. Si ndio?
Yeah.
And it's been working.
Eh, wewe sasa ulipromisiwa.
Ah, sijapromisiwa.
Eh.
Kama wazazi wata decide, it's okay. Kwa sababu sisi hatujaacha bado mila.
Unajua kitu kimoja, anasema hivyo because she has not faced that thing.
Yeah.
Hajakuwa under subjected to such an opinion because anasema kama wazazi wameamua, everyone in this world, mami, ana opinion yake maishani and he or she has her right. Sasa utaniambia mimi nioe kanyanya because wewe baba umekubali umepewa ng'ombe. Is that fair for you?
Mi naona ni fair kwa sababu wazazi
Hiyo si kitu ya kusema, kwa hivyo usiseme kitu kama hiyo ndani ya
Mi nasema mwacha mila ni mtumwa. Ah, mila hatuwezi ziacha.
Kwa hivyo ukileta kamzee ka 80 uamue
Unajua
It's okay.
na
sasa
Yeah.
Kanzeka 80 hata kufunction akafunction mami, kumbuka.
mimi naweza sema
Alafu naambia unakaoa. We mami, usiseme hivyo sababu unasema unasema unataka kukuepa culture. Culture rukeni rukeni, tunashukuru hiyo tuna, lakini hiyo nyingine wachanini nayo. That's too much.
Mimi naweza sema yes, unasema mwacha mila, unaona? Lakini mila yenyewe ni utumwa already. Unaona? So ukitoka kwa hiyo mila hata unakuwa free. Sasa ka example huwa anasema ati anaweza ye hana shida akiambiwa sijui aolewe sijui na nani na nani. Kama hebu anijibu ka hii swali. Kama saa hizi ako si ako age fulani, ako age mzuri saa hizi, ndio? But angepelekwa shule, I mean hangepelekwa shule. Adinaiwa aambiwe ati ukifikisha 18 ndio tunakupeleka kwa your husband. Ungekubali?
Ungekubali ama ungeruka story?
Mi ningekubali kwa sababu my mother also faced the same thing. So
And she made it.
yeah.
So why have they not
She made it.
Yeah, and she's comfortable.
Be sincere tu hapa, atuongee tuseme kweli.
Yeah.
Comfortability tunaongea kuhusu vipi hapa? She made it vipi? Sema ukweli, ni Wangari Maathai hapa Kenya yeye. Because those are the people who made it. My mom has never made it, by the way. And I'm so proud of her. Siwezi kuambia kwa mama. Usiseme hivyo. Hakwenda shule mamako. Siku insult, lakini sasa hiyo ni kumake maishani.
Hajaenda? Eh.
Kama ingekuwa amesoma and those days that age of yours na mamako sasa hivi usemi kwa ite something au ni watu wa kusoma kina Kenyatta, angekuwa wapi? Angalia kina Kenyatta kwenye wako. We.
Oh, let's go, Miriam. Yes.
Mm-hmm.
Yeah, I think you have a rabbit up your sleeve.
Yes. I have a
Unleash it. Unleash the rabbit.
Matatu.
Zamani, yani zamani time fulani kuona ilikuwa consultation kwa wazazi, unapata ushapangiwa ni nani utamarry, sikipenda roho jui fiti ulishaekwa bibi, na sana sana huangukia mabinti. Utamaduni thinking ati wazazi wanajua zaidi, tunawaheshimu but kuna ishu ya wakati imepitwa na masaa, tuko modern yani sahi watu wana mingle kwa clubs mtaa, hata ndae ndio ikuwe choice yako, msikosanie mbele. Marriage pia ni tricky, msiforce pete, ni riski sababu death ni do us part. Seti na fight kabisa na beg to differ, hiyo ni opinion yangu, nimechant kwa speaker yako peleka matatu.
Forced marriage should not, haistahili kuwa, kwa sababu hiyo ni kitu ya kitambo sana. Hatustahili kuwa tukifuatilia saa hii.
Kabisa, hiyo ni utumwa, si mila.
Saa hii imagine sasa mimi niko na education yangu, alafu naletewa mtu ambaye hata simjui ametoka wapi, eti tunakuwa tukue pamoja. So marriage, interpretation of marriage imekuwa siku hizi imebadilika, si kama kitambo.
Nafikiri hakuna kitu kama forced marriage. Ile kitu inafanya iwe kama hiyo kuwe na forced marriage ni poverty. Sasa unapata kuona kama sasa tuseme kwa mfano ni Wameru, unakuta msichana ambao ni wa mzee akibahatika tu aoe, sasa aone amepata wasichana watatu, Ama wawili, bahati mzuri, anajua ni utajiri na anaenda na mpuku somewhere.
Wacha tushushe mtu na tubebe mwingine na tuendelee na mada yetu hapa kwa matatu.
Tumeshusha mtu na tunaendelea na murder kwa matatu.
Especially the girls ama the women ndio wanakwanga, they are being forced to marry older guys and things like that. So mi naona as in ina transcend the issue ya culture.
Na kama huja consult mtoto, si basi umemforce?
Ah, ah. Unajua when you are ukizaliwa, exactly, kuna kitu unawekagwa hapa nyeusi by the person ule ame something kuadmire, unawekwa kitu hapa nyeusi, so ukiendelea kukua unaoneshagwa this is the man. Kwa hivyo unajuaga ukiendelea kukua unajuaga.
Na huyo mtu akikufa.
Sasa nikuulize, hiyo kitu nyeusi inamaanisha nini? Unasema kufungwa, unaona mimi nilikuwa umefungwa na hiyo mtu mweusi. Amefunga hiyo kitu cheusi, si ndio? Nikuulize wewe sasa amekufunga. Yule mtu ni mzee, mtoto mchanga. Mtoto mchanga ni mzuri ama ni mbaya? Si watu wachanga watu wanatisha, but we just say they are beautiful. Wewe mtoto mchanga hata hajajua.
Amekuadmire aje?
Akigeuka.
Amemwadmire mtoto. Ndio inaleta rapist hiyo, by the way.
Huyu mtu anaweza change mind.
Ndio inafanya watu anakuwa rape watoto wadogo. Because ukiona katoto kadogo unakabeba hivi umekaadmire tayari. That means una feelings. Kwa utakuja hiyo ndio unaweza karibu na mapema.
Ah, ah.
Mimi ningekusupport forced marriage hapa.
Eh?
Watu wakirandaranda, wanawake wakirandaranda, Mariam kirandaranda, that is unachukuliwa, ukitiwa ball, mimi nakuforce. Hata ni kama ni sister yangu ninakupeleka kwa bwana. That's what I call forced marriage. And if that's the part nasema iendelee. But hiyo forced marriage ya mtoto bado ni kadogo, akajajielewa pia nini ni nini, mnakapeleka kule, unakaribu akili.
Huwezi kuta Masai ati amepata ball outside, na ukipata ball ni the same same person. So
Me, what
Lakini madam,
Umejicontradict, umejicontradict.
Na ukienda ukatae kupata nini?
do you know the term pedophilia? Ambapo ni abuse of small children, mtu mkubwa kulala na mtoto mdogo ambaye ni underage.
Lakini haezi lala naye kama she's not in haja circumcisiwa.
Ni sawa, lakini atacircumcisiwa at how old, what age? 12.
Yeah.
Unajua ni vitu viwili, ni vitu viwili hivyo unavichanganya na cha tatu na kiongezea juu.
Alafu wewe bado ni mtoto wako underage.
Mna circumcise mtoto, una force marriage na tena bado yeye ni underage, unamabuse na mtia mimba.
Imagine. Unamfunga vitu black.
Utafungwa. Na kufunga vitu vya black uchanganye viwili vya pingu, hiyo ni vibaya. Hiyo haifai.
Kwa nini wewe wazazi wako hawakuoza ukiwa mdogo?
Unajua mimi ni half caste. My father is a Masai, my mother is a Kikuyu.
Kwa hivyo babake
So
So mamako akakataa.
aliharibu. Babake aliharibu huyu.
mamangu alikataa.
Ni baba aliharibu.
Angekuwa amesaidia sana sana.
But wewe ungetaka hivyo.
Ungependa.
Ningetaka kwa sababu nimekulia kwa Wamasai everything.
Kwa hivyo saizi ungekuwa umeolewa uko na watoto kadhaa.
Yeah.
Sawa.
Sasa unasikia vibaya.
Nasikia vibaya.
Si uende uforce kamzee kakuoe.
JB ni kamzee kwako.
What I would like to ask
JB umechapa so.
Nani ako na ka black?
Eh?
Hakuna kitu kama hicho, especially kwa watoto. Hiyo ni dhulma, ambapo kwa maisha ya sasa, kwa wakati wa sasa, ni vitu ambavyo vimepitwa na wakati.
Let the marriage issue be happy and willingly. Mtu unafanya JB, ninaoa mtu fulani because nataka, ninataka mtu fulani because ninamfeel hivyo.
Miriam, mmesikia? Please, I'm just going to do my KCPE on Monday. Afadhali ngoja nimalize ya kwanza exam.
Sawa.
Alafu ndo sasa unaweza kuniforce marriage after exam kama nitapass.
Muende sasa.
Lakini kwanza ungoje nifanye.
Mimi nimekwambia nataka kukumari.
Yeah, unaweza kunitumia success card. It's Omulu Community Development School.
Anyway, asante sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Miriam.
Mimi ni JB.
Yes, asante kwa watu wa matatu.
Yes. Oh, by the way, PO box yetu ni a quarter. Hatujafika hata one bado.
Ah, yeah.
In that school of ours.
Join us next week for more Matatu. For now, find us on Facebook at Matatu Sema Kitu.
And on Twitter, follow us at Matatu Kenya.
Or send us a text, right?
Yes. 8398.
Exactly.
Yeah, no flashbacks. Yeah.
All right.
Enjoy your weekend. Have fun. Marry each other. See you on Monday.